Karibuni tena kwenye channel ya Masasabi TV. Leo nataka kuongelea viongozi ambao wanatoka Bungoma County. Bungoma County basi kuna viongozi karibu watatu wanne ambao wanapigania kiti cha ukavana Nairobi. Kwa sasa kiongozi wa gavana wa jimbo la Bungoma ni Lusaka, huyo ndio gavana kwa sasa, lakini kuna viongozi, kuna mmoja ambaye aliyekuwa gavana wa jimbo la Bungoma ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Na kwa sasa pia tuko na vinyang'anyiro wawili ambao pia wanang'ang'ania hicho kiti, tukikuwa na mmoja ambaye ni Didmus Barasa ambaye kwa sasa ni mbunge kutoka constituency ya Kimilili. Huyo kiongozi ambaye anaitwa Didmus Barasa kutoka constituency ya Kimilili pia ni mmoja kati ya wale vinyang'anyiro ambao wanang'ang'ania kiti cha ukavana katika jimbo kuu la Bungoma. Haswa pia kuna mmoja ambaye anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge kutoka Westland Nairobi, pia naye ni Mluya kutoka Bungoma. Ameamua kutoka na Nairobi kurudi Bungoma ili akaweze kung'ang'ania hicho kiti cha ukavana katika jimbo la Bungoma. Haswa tukiangalia basi development ambazo ama tuseme basi miradi ambazo walikuwa wameweka mikakati katika constituency zao, basi tutakuja kupata Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye kwa sasa kila mtu Kimilili mzima, kila mtu anamtambua kwamba ni kiongozi mchapakazi. Haswa tukiangazia tuseme maendeleo yake ni kwamba alikuwa anaangazia katika suala la elimu. Tukienda katika suala la elimu ni kwamba Mheshimiwa Didmus Barasa amehakikisha kwamba vyule vyote katika constituency ya Kimilili, amehakikisha constituency yote vyule viko sawa pamoja na mazingira ya wanafunzi. Pale awali shule za kimsingi basi na shule za kisekondaria zilikuwa chini sana, lakini ukilinganisha na sasa hivi maendeleo yamekuwa juu. Alihakikisha kwamba wanafunzi wanakaa mahali palipo pasafi, ili mwanafunzi atakapokaa mahali palipo pasafi basi kusoma pia kutakuwa sawa. Amehakikisha kwamba wazazi pia ambao hawakuwa na nyumba, amehakikisha wazazi ambao hawakuwa na nyumba, mayatima, amehakikisha amewajengea nyumba. Kwa sasa pia viongozi wote au tuseme wakazi wa eneo la Kimilili constituency wanamwamini kwamba Didmus Barasa ndiye kiboko yao. Haswa Didmus Barasa basi ni kiongozi ambaye pia anang'ang'ania kiti cha tuseme kiti cha ukavana jimbo la Bungoma, na ni kwamba anaweza pata hicho kiti kwa sababu ni kijana mchapakazi ambaye huwa anachapa kazi kila mara, huwezi mlinganisha. Basi tukikuja kuangalia huyu kijana ambaye anaitwa Tim Wanyonyi ambaye amekuwa mbunge wa Westland, haswa tuwezi jua ni yapi ambayo ameyafanya katika Bungoma County. Labda amekuwa akifanyia watu wa Nairobi, na haswa yeye mwenyewe ni nduguye wa speaker wa National Assembly ambaye ni Mheshimiwa Moses Wetangula. Moses Wetangula pia ambaye alikuwa senator wa jimbo la Bungoma. Kwa sasa ni spika wa bunge la kitaifa kule Nairobi. Haswa basi hawa wanyang'anyiro wote tukiangalia tutakuja kupata kwamba kuna msaidizi wa Wycliffe, kuna msaidizi wa Tim Wanyonyi ambaye ni John Waluke ambaye ni mbunge kutoka constituency ya Sirisia. Sirisia basi huko ndiko Mheshimiwa John Waluke huwa anatoka, na pia naye amejaribu kufanya miradi kadhalika, lakini ukilinganisha miradi ambazo amefanya pamoja na ukilinganisha na Mheshimiwa Didmus Barasa, basi utaona kwamba kuna utofauti mkubwa, kwa sababu tauni ya Kimilili utaona kila mahali kumejengwa barabara siko sawa, watu kufanya biashara siko sawa, na kina mama pia amehakikisha kwamba kina mama wako na miafuli ambazo zinawasaidia wakati wa jua na tena zinawasaidia wakati wa mvua, na amehakikisha pia amejenga soko nzuri ambayo wakaazi pia basi wanapata mahali pa kufanyia biashara zao vizuri, Hawatakuwa wakinyeshewa. Hizo ndizo miradi ambazo ziko. Pia tukiangazia mashule ambazo Mheshimiwa Didmus Barasa amefanya ni kwamba kuna mashule kama Bakisa SA Salvation Army na pia kuna Adventure Junior. Hizo ni shule za kimsingi. Basi tukikuja katika shule za sekondari, basi tutapata kwamba kuna Maeni Girls Secondary School na pia kuna Moi Girls High School Kamusinga ambayo pia inatokana, hiyo ni national high school, national schools. Na pia tutakuja kupata kwamba kuna Kimilili Boys ambayo pia ni national schools na kuna Kimilili RC Girls Primary na pia kuna St. Teresa's Girls Kimilili. Na miongoni mwa shule zote ambazo zipo katika constituency ya Kimilili, basi utapata kwamba kiongozi huyo Didmus Barasa amehakikisha kwamba miradi zote ambazo amefanya zinamfanya atafaulu kung'ang'ania kiti cha ukavana katika jimbo kuu la Bungoma. Basi huwezi linganisha na viongozi wengine ambao wapo sasa, labda ni vita ambazo ziko ground, kwa sababu ukiangalia